Toka, ni wewe umemwambia. Ni wewe umemwambia tunawanga na
Nimepata akiwa mzuri. Nimekuja na Nimekuja na Ngoja.
Sasa ni mambo gani hii sasa? Niachilie. Niachilie.
Achana mama, si umempiga.
Si ni mama yangu, toka hapa. Achana mama.
Si umempiga.
Sasa ona. Tumwekelee kwa kiti Sasa ona, na mama ametoka hospitali juzi.
Sasa ona mambo yenye mnaletea mama.
Wewe na mtu huyo wa kamera umekuja huku. Sasa mnataka kufanya nini?
Hello my great people, kama kawaida mimi sitaki vurugu, sitaki nini. Nimesema ni mimi niite watu wote wajibishane, tujue nani aliuziwa mwingine shamba, nani aliuza, nani alinunua, ilinunuliwa aje, ilitumika methodi gani. Si kushidaga wimbo kila siku Maina. Maana ya kukuita hapa ni kwa sababu huyu unaona hapa ni bibi ya nani?
Huyo.
Charity, unaona? Mama Charity, si umemjua? Huyu ni bibi ya nani? Nataka uanze hapo useme majina yako mzee. Wacha wajue.
Majina yangu ni Maina.
Pea huyu.
Mimi naitwa Mama Maina.
Pea mama.
Mimi naitwa Marian ama Mama Charity.
Na mimi ndiye Charity.
Sasa hawa ndio wenye shamba. Si ulisema unataka kujua wenye shamba?
Nataka ni
Na waliuziaje bwana yako shamba? Si basi watujibu. Maina.
Ndio.
Okay, mwenye shamba ndiye huyu. Tuambie, shamba yako umeuza ama hujauza?
Shamba yangu iliuzwa na mwenye kuiuza bado hata nataka mwenye kununua hiyo shamba ndio hata nataka sana kujua ni nani huyo mwenye.
Aelezee nani alimuuzia.
Kwa hivyo nimekasirika sana hata wakati nimempata hapa. Ndio nataka kujua habari ya shamba yangu bila imenini.
That's great. Okay, naelewa venye unataka kusema.
Alinunua na bibi yake na
Sasa wewe bibi, tuambie kama umenunua shamba ama hamjanunua. Leta simu.
Mimi sijanunua saba, nasikia bwana yangu ndiye alinunua. Ndio nataka anielezee.
Alinunua aje bila wewe kujua?
Aliuziwa ni nani?
Aliuziwa na nani? Simple question.
Sasa nikuulize.
Nyamaza, sio wewe uko na simu wewe.
Wewe nyamazisha mdomo.
Nyamazisha. Wewe nyamaza.
Sasa okay, Senior Dave,
Unasemaje mkuu?
Nilikuambia na nikakwambia vizuri sana. Shamba nilinunua na nimekubali nilinunua.
Uliuziwa na nani?
Na ngoja kidogo. Na ukasema unataka nikuje na document hapa muone document, si ndio? Ile kitu ingefanya nikuje na document ni kama shamba imenunuliwa na mtu mwingine, ni yeye tuna kesi na yeye.
Na mbona unaficha hiyo?
Kitu wanafaa wajue, shamba nilinunua.
Hiyo shamba.
Na kitu ya kwanza kuleta huyu mtu hapa anatoka ushago anakuja hapa kuja hapa kuniuliza ati nilinunua shamba.
Kwani sio bibi yako?
Kwani ni yake nilikuwa namnunulia shamba?
Nikutumiwa natumiwa.
Kwani wewe ulinunua bila idhini yake?
Kwani pesa ilikuwa yake? Pesa ni yangu.
Si lazima ajue bwana yake ananunua.
No.
Wewe ndio unaambia wengine, wewe ndio wanaambia wengine venye wataishi kwa familia zao.
Mama.
Wewe ndio utaonyesha wengine venye wataishi kwa familia zao.
Shamba yetu na hatukuwa tunataka inunuliwe.
Hebu acha kwanza nikuulize swali ya kwanza. Hebu jiulize kwa akili yako. Kwa nini nilimficha nikinunua? Wewe unajua venye tunakaa na yeye.
Sasa wacha hivyo.
Sasa wewe ni msichana mdogo.
Ulimficha, wacha nikuambie, ulimficha lakini sasa amekuja kujua. Kwa sababu hii shamba yenye alinunua imeleta shida.
Si hata
Nataka nijue juu nisikia kuna shamba ilinunua na sijui ilinunuliwa nani aliwauzia. Si
Hata
Wewe shida yako ni shamba ama ni nini wewe?
Mama nani wewe?
Mama Jane.
Mama Jane, sasa wewe huyu bwana wako amenunua shamba yetu, shosho yangu pale amefukuzwa analalanga nje kama chakula.
Hakutumia join offer.
Unajua mimi hata kama alinunua shamba huyu hakunielezea.
Mimi sikuwa mimi si mimi this is Mambo yangu ile nafanya na vile nataka kufanya si lazima nimwambie.
Huyu ni mkora tu.
Na vile tunaishi.
Hujui venye uanga wanaishi na bibi yake?
Huyu
Huwezi jua. Huwezi jua venye uanga wanaishi na
Senior Dave, ndio hata nilikuambia hivi nitachunguza mpaka pahali shamba yangu ule ameuza ni nani.
Na kwa maana tuko hapa.
Na ndio hata nilifanya nirudi tena huko.
Kujua mwenye ameuza shamba yako sio shida, lakini kujua nani aliuza hiyo shamba mnatumia njia yenye haifai.
Haifai aje? Ni lazima ifuatiliwe.
Ni kuharibu ndoa ya wenyewe.
Ni lazima nikifuatilia, ni lazima
Hapa si ndoa tunaongea.
Sasa wewe mnataka shamba yenu irudi, lakini mtaharibu kwa wenyewe. Juu kama saa hii mumeanza kukosanisha mtu na bibi yake.
Okay, madam, Kuna pahali tutaharibu kwako?
Hakuna.
Si wewe unataka tu kujua nani kwani wewe mama Charity?
Na
Huyu mama amekuja na mambo zake.
Mimi nimesema mimi nimesema shamba nilinunua na shamba ni yangu.
Nani amesema hapa tunaongea kuhusu ndoa? Hata ikiharibiwa ni yako,
Na hata saa hii wewe unataka kujua mwenye niliuzia ufanye nini?
Aliuziwa ni nani? Nione title, nione title.
Wewe kuna kitu ukiniambia.
Wewe usijaribu kumpoint, anataka kujua ukweli.
Na ataenda, wewe ni wangu, wewe ni bibi yangu.
Anaenda wapi? Mimi si wako.
Wewe ni bibi yangu.
Kwani na sasa wewe unamrukarukishia mdomo wa nini?
Na usiniulize maswali.
Hata wewe usiniambie kitu.
Huyu nimemtolea mahali. Kwa hivyo this is my property.
Umtolee mahali.
Usikuje hapa kunisumbua akili.
Sasa hapa hatoki. Mama hapa utoki.
Sasa nitatoka hapa tu, hapa niwaache.
Hapa
Tumiwa kama mjinga wewe mama.
Ondoa vidole hapa, acha kupointi mama wenyewe.
Tumiwa kama mjinga uharibu kwako.
Ni lazima Charity akifuatilia hiyo habari ya hiyo saba. Juu ana hata anasikia vibaya sana wakati nalala kwa mpaka hata kwa choo.
Charity sasa ameanza kukua mzuri kwako.
Kwani si ni mtoto wangu?
Sasa ndiye amekuwa mtoto wako mwenye amekufukuza unalala kwa choo.
Enda na huko wewe mwenye alilala kwa choo.
Amekuwa mzuri.
Sasa hapa tuko mahali alilala, tuko hapa shamba.
Kwa hivyo alifanya vizuri sana juu ya kukufukuza uende ukalala
Mama ana divert story, unasikia? Ako kwa choo. Tuko hapa choo ama tuko hapa shamba?
Hata sijui nini, hata hakuna mtu mwenye naelewa hata mmoja hapa.
Mr. Philip, Mr. Philip. Mimi nikiangalia hawa ndio wenyeji wa hiyo shamba. Tuambie nani alikuuzia. Simple question mzee.
Na mimi nimesema na nitarudia tena, and I'm going to say this, to state this categorically. That is my property yenye mimi nilinunua na haukuwa. Nikatumia, sikiza, sikiza.
Hata hatuna shida na
Hebu nisikize vizuri.
Lakini kumekuwa na dispute. Tuonyeshe agreement basi.
Agreement ya nini?
Agreement huwa inaandikwa juu ya nini?
Those are my private. Hebu acha nikwambie kitu moja.
Agreement huwa inaandikwa
Unajua mtaniita hapa tena sitakuja.
Kukuwe na dispute unatoa
Mtanitafuta sasa, si kukuja hapa kuniita hapa. Watu wenye familia waende wakae chini wajue nani
Watu wenye wako na furugu hivi, na ukikuja nazo hapa wararue.
walipeleka document zao. Yeah. Ama mnataka nikuje nazo mchukue moja.
Unaona hiki mama kinamsupport.
Hawa ni watu wenye hata huwezi trust.
Unapenda huyu mwanaume. Wewe mnajuana huyu mwanaume.
Kwanza kitu ya kwanza nataka, kwanza kitu ya kwanza before tuendelee kuongea.
Kwa nini unamtetea?
Sikumtetea.
Na ndio unaona huyu ndio hata anajua ile kitu Maina wangu alimfanya. Ndio asikuwage akikuwa akijua maneno yetu. Wewe
Umeanza mdomo. Sasa huyu Maina wako nani alimtoa kwa nyumba? Si wewe ndio ulitoroka kwako?
Wewe
Wewe si ndio ulitoroka kwako? Nani
Wewe ndio
Usijaribu kuniletea ujinga yako wako wewe. Wewe kabisa hiyo
Tuko hapa
Si ndio?
chini sijui
Ala ala.
Usianze kusema vile mliachana.
Director, shika hii simu isifujiwe hapa.
Kwa hivyo nisiongee na baba yako. Mimi si kitu hata nilikuachia.
Si nilikwambia tu kuko na kitu baba yako alifanyiwa. Nilikwambia tu ndio amekuwa hata
Alifanyiwa nini? Si tuelezee ni nini
Mr. Philip, kwa nini unafanya hii mambo ikuwe ndefu hivi?
Venye alimfanyia.
Unajua kwa sababu haelewagi.
Hebu Wacha nikwambie kitu moja.
Huyu ndio alikuwa na
Kuna mambo nimekuja kujua. Kuna mambo tu nakuja kugundua. Last time uliniita na nikakuja in very good peace. Nikakuja nikachapwa hapa. Kuchapwa, goja kidogo. Mwenye alinitetea na ni mwenye sijui, ikakuwa sasa tena tuko na afya na yeye. Kutoka hapo goja kidogo bana.
Swali yetu
Goja kidogo.
Wewe tujibu maswali
Goja sasa, goja nijibu swali yangu.
Juu namtetea sasa. ndio mimi ni mbaya.
Ngoja nijibu swali yangu. Sasa tena leo nimekuja hapa nikapata huyu bibi ametoka ushago amekuja huku, si ndio?
Wewe mko na yeye.
Hapa kuna kitu inaendelea, ama mnataka kuninyang'anya shamba, ama mnataka kuniua, ama mnataka kujua mwenye aliniuzia mumuue.
Hii mna
Na shamba ni yangu, na shamba ni yangu mimi.
Shamba ni yetu.
Mimi ndio mwenye shamba.
Hajui. That means hii ni illegal.
Anajua nani amekwambia, nani amekwambia?
Kwani siku hata kama umemtolea mahali, kwani hafai kujua unanunua shamba?
Nilimwacha ushago kwa sababu
Ndoa za wenyewe kama nani wewe?
Kuniambia. Wewe umekuwa nani?
Wewe sasa nyinyi hawa mama, wacha nikwambie, hawa watu wawili utakuja kuniambia wanajuana mama yangu.
Wanajua.
Wanajuana.
Mimi simjui. Mimi simjui.
Ule ni waya ya umeme.
Labda hataki Labda hata hiyo shamba walinunua akanunua.
Ni mwizi wa shamba yangu.
Wewe nyamaza, wewe ndio umeuza hiyo shamba mkiwa na Charity.
Usijaribu kunimizia mtoto hivyo.
Wewe ndio umeuza. Acha mdomo.
Ameona kama mimi na tulikuwa tumeongea na wewe.
Labda alinunulia huyu.
Wacheni mdomo mingi, labda hata wewe na Maina ndio mumeuza hiyo shamba. Muache Uache kushinda ukileta mdomo.
Wewe ndio umeuza. Wewe ndio umeuza.
Umeuza uko na evidence gani wewe?
Sina unasemaga mimi ndio mbaya kwa hii boma. Sasa nilikwambia hii ni waya ya umeme. Huyu hii ni stima.
Sasa nikuulize.
Hiyo ni mdomo tu uko nayo na panga.
Munafikia mambo yangu, munafikia mambo yangu kufikia.
Yaani anauza shamba ya shosho na anaiba bwana wa wenyewe juu ameiba wake alishindwa, ameiba wa wenyewe.
Wacha nikwambie Senior Dave, kama nilikuwa najua hii mambo itakuja kufika hapa, Hata singekuita, sikudanganyi Senior Dave, singekuita.
Ungeuza shamba. Ungeuza shamba. Shinde hapo ukidanganya shosho. Huyo ndiye ameuza na ni wewe.
Juu saa zingine unaharibu kwingine ndio utengeneze kwingine. Sasa nakuuliza, wewe ulikuwa unanisaidia ama hata unataka kusaidia?
Ya huyu mama ni uharibu kwingine.
Mkora unasaidiwa nini?
Kwa nini asiuze?
Mimi nataka unielewe.
Ni uharibu kwingine.
Si umekuja kuharibu hii ndoa
My simple question is, nataka tu tuambie.
Sikudanganyi saa hii. Saa hii umeanza kunibo.
Huyu hata huyu ndiye nataka tu ajibu. Mzee.
wakati mko na afya na yeye.
We.
Saa hii umeanza kunibo,
Hiyo kwanza
Mko na yeye.
Okay, wacha basi,
sikudanganya.
Na yeye.
goja goja niulize swali.
Mko nayo.
Hauwezi patia hata mama yako respect.
Maina, kuna shamba umeuza?
Ni msori apeleke wapi?
Unaongea pa.
Kuna shamba umeuza?
Apeleke wapi?
Bado.
Mi sijawahi patia na sitawahi.
Mama Charity, kuna shamba umeuza?
Sijauza shamba.
Kuna shamba umeuza?
Sina.
Tuambie nani amekuuzia shamba.
Hivyo hiyo kwanza kitu ndio nataka.
Kama si hivyo, wewe ni mkora.
Eh, mwizi.
Si mseme vile mnataka kusema.
Aniambie
Hebu akiwezi.
Na wewe usiniingiliingilie.
Sikiza.
Wewe na wewe
Lazima niongee,
Akiwezi.
unakuja hapa kuniingilia nini?
lazima niongee, lazima
Uongee
Sikiza.
niongee, lazima
useme nini?
Eh, mama
niongee,
Kama hakuna
ongea.
lazima
Kuna pesa ulinipatia.
we, hawa ndio wenyeji wa hiyo shamba iko Murang'a.
niongee. Sitaki kujua.
Msinikule kichwa hata nyinyi.
Iko Murang'a wapi Maina?
Eh?
Nonsense.
Iko Murang'a wapi?
Ung'oe kichwa uweke hapa.
Iko pande si iko Kangema.
Manales.
Iko Kangema.
Si huko ndio.
Kumbe hata si unaona? Si wewe umetoka Kangema? Na shamba iko Kangema bado.
Iko na huko.
Alafu
Si unaona? Hii familia unaijua, ushaiona?
Kuna mahali naona ni kama na waonanga.
Unatujua wapi?
Hawa familia yao.
Unawajua. Mimi nimeishi huko more than 30 years huko. Unasema unatuona, unatujua wapi?
Wachana mama kama anatujua.
Ama huyu mama hata sijui ni nini. We mama, uache hiyo kiherehere yenye uko nayo.
Sina kiherehere, sina
Huyu.
Hiyo ni kiherehere
Nilikwambia unyamaze
kiherehere,
uko nayo wewe.
wewe.
sina kiherehere, sina
Huu unamjua tu.
Ongea.
Huu unamjua.
kiherehere, sina
Eh.
Na ndio maana nilimwacha na huko ushago.
kiherehere. Na ni lazima nifuatilie hiyo shamba.
Unaona?
Ndio maana nilimwacha nyumbani.
Ni lazima nifuatilie hiyo shamba.
Anaambia mama unaona huyu eh.
Ni lazima nifuatilie shamba.
Hiyo ujinga yako ndio imefanya ukae nyumbani hiyo miaka yote.
Na kwa nini mnaingililia mama mkiwa na mama yangu? Nyinyi mnajuana na si eti.
Huwezi patia mama yako respect kidogo tu
Wanajuana.
Apeleke wapi?
hivi.
Wanajuana. Huyu
Sense.
Apeleke wapi?
anajuana.
You are so mannerless.
Mi siwezi mpatia respect kama apei shosho
Huyu anaongea kitu ya ukweli. Huyu anaongea kitu ya
Na
respect.
ukweli.
wewe Senior Dave, mimi usiwahi niitia watu kama somebody who cannot respect her
Watu wenye hata
Okay, I understand
mother.
hawananga heshima kwa watu.
what you are saying.
sema nitafuatilia.
The question is, just tell us nani alikuzia shamba mzee?
Apeleke kizungu mbali. Kwenda huko.
Okay, wewe unataka kujua ufanye nini? Na wewe kwanza hata wewe usianze kuniletea
Ufanye nini?
Hata wewe usianze kuniambia wewe.
kuniletaleta hapa juu.
Na usijaribu kunigogea mtoto, unasikia?
We.
Hey, excuse me.
Eh.
Wewe nakuheshimu kwa sababu ya miaka na usijaribu kukuja hapa
Sasa ameanza kukua mtoto wako.
Miaka nini?
kuniambia mtoto wako gani?
Ule sasa ni waya.
Sasa hii sijagusa.
Unaniguzaguza nini?
Maina ni akiwa peke yake ama alienda akaokota ama akanunua.
Wewe. Shosho wasiniguze.
Hiyo ni damu yangu hii, mtoto wa damu yangu.
Wasiniguze.
Nini?
Hiki kimama ni kama kimchawi.
Maina alienda akaokota.
Nilikwambia mama huyu, nilikwambia ni kitu mbaya ukakataa.
Ama ni kutoa alitoa
Huyu
So mumeona mimi sikuangi mbaya, hii ndio kitu mbaya.
mdomo wewe.
Anaongea ukweli.
Hiyo ujinga yako ndio inafanya
Huyu
Eh.
utoke huko kwenu.
anaongea ukweli.
Eh.
Na kama anajua huyu mama yake, kama ni mama yake anajua vile anaongea.
Wewe na wewe unaongea nini?
Anajua. Ni lazima
Umetoka misheni umekuja hapa.
Eh, najua mama yangu ni
Huyu anajua.
anajua.
waya.
Sasa huyu.
Wewe unajua kama
Wewe unajua tumetoana wapi na huyu msichana wangu?
Wewe unajua nini? Unajua nini?
Musa na wanani?
Uache kuingililia stori za kwangu
Kwanda wewe.
Ah, wewe toka hapa wewe.
wewe mama.
Hakuna, wewe unajua mambo ya shamba.
Nimekwambia uache kuingililia mambo ya kwangu wewe.
Sijaribu kumguza.
Mambo ya shamba,
Unasikia?
Eh.
unajua mambo ya shamba.
Eh, unajua.
Usiingililie mambo yangu wewe mama.
Wewe usijaribu.
Unasikia? Sana
Hata wewe chunga sana.
Unajua, unajua.
usijaribu.
Hata wewe kinajua.
Unasikia?
Wewe
Usijaribu kutaja
Unajua.
nilikwambia aje?
usijaribu kutaja mambo
Wanajuana.
Nilikwambia aje?
ya kwangu.
Unajuana na huyu mama yangu.
Unijui, umenijulia hapa.
Najuana na yeye nini? Kwa
Unajuana na mama yangu.
Umenijulia hapa.
nini mnanikosea heshima?
Unasikia?
Heshima nini?
Eh?
Umeanza hiyo
Wewe niondokee wewe.
Umeanza ile mambo yako wewe.
We.
Oh, mnataka kunichapa nyinyi wote?
Umeanza ile mambo yako.
Mnataka kunigonga nyinyi wote?
Wewe, nilikwambia utarudi ushago wewe.
Eh.
Sirudi,
Achana yeye.
Nilikwambia na ni wewe umeleta hii ujinga yote hapa wewe.
sirudi, sirudi,
Na nimekwambia
Arudi.
Mnadhania mimi mtanistua juu ya kuniingililia nyinyi wote?
utatoka, hebu toka. Toka hapa.
Hakuna mahali anaenda.
Nimesema aende.
Mnadhania mtanistua?
Hakuna mahali anaenda.
Sirudi.
Hakuna mahali anaenda. Anaenda.
Huyu mama ndio mwenye kuuza hata hiyo shamba yangu hii.
Mmezoea nini? Hebu niachilie wewe.
Eh, umeamini shosho?
Huyu.
Unaona?
Niachilie ama nikuume.
Ndukagerie kunumira mwana na magego macio maku mahana mangĩrĩ.
Sasa Senior Dave, nikuulize swali. Ni nini hizi mnaleta hapa?
Kumuruma si jaribu
Tuambie nani alikuzia shamba?
Kwanza wewe umetoka kwanza, hebu kwanza wewe umetoka ushago umeleta nini huku?
Okay, ile kitu nataka sikiza,
Nataka kujua mambo ya shamba, nataka kujua mambo ya
Eh.
shamba
ile kitu mimi nataka
shamba.
wewe, kwani kuna pesa yako umetoa?
Kwani wewe ulioa ni huyu?
Ni ya bwana yake, ni ya bwana yake.
umesema hapa hakuna mtu alikuzia shamba.
Bwana yangu, ya bwana
Eh, na anafaa kujua.
Hakuna mtu alikuzia shamba hapa.
Hakuna, na shamba nilinunua.
Bwana yako hii kitu mkora.
Kwa hivyo wewe ulinunua
Shamba ni yangu.
Ulinunua wapi mzee?
Nini?
Bwana yangu.
Ulinunua wapi shamba?
Uliuziwa ni nani kwanza?
Wewe nikuulize documents zako ulikuwa unaweka wapi?
Unaona kwa hapo kwa kabati.
Wewe ndio careless.
Aya, ziko hapo. Ziko hapo ama ziko hapo?
Uko careless wewe.
Ziko
Nyumba ilibomolewa mzee.
Nilikuja kwako. Mimi najua kwako.
Careless.
Mimi najua kwako.
mtajua saba sio mkate.
Mimi najua kwako. Mimi najua kwako.
Hiyo mchoro
Mtajua hivyo.
Wewe nyinyi hata nyinyi msiniletee na
Amechora hawa.
Unaona huyu akiwa mzuri sana.
wewe kijana, wewe mzee.
Na sio mchukue kwa msichana wako.
Wewe mzee, wewe. Wewe.
Na wewe usimfanyie mtoto hivyo wewe.
Wewe. Wewe.
Usiniletee mdomo yako hapa.
Nilimwambia nitakuja kama nimejipanga.
Jaribu jaribu.
Usijaribu kuingililia mambo ya kwangu hata kidogo.
Jaribu guza shosho, jaribu niko hapa. Jaribu niko hapa.
Mnamtishia nini hapa?
Okay, Mama Charity, nataka nikuulize swali moja mzee. Kati ya huyu, huyu ni bibi yako.
Na niko hapa.
Uko na bibi mwingine?
Bibi, wacha kushinda ukisema mambo ya bibi.
Huyu ni bibi yako.
Nini? Ni yeye anakaga na watoto ushago.
Mama
So si
Sijai
Charity,
bibi.
ukiniambia mambo ya bibi.
kulingana na vyenye hii story imefikia hapa, kuna mambo naona wewe na huyu kuna kitu inaendelea.
Eh.
Hakuna.
Na kama sikiza,
Eh. Eh.
Sasa nikuulize.
if you want to prove us wrong, sikiza, if you want to prove us wrong,
Kwa hivyo Senior Dave umeanza kunigeuka.
Hata hiyo vijana
nipatie simu yako.
Eh.
Simu
Simu yangu
Nipatie
ya nini?
nilikwambia
simu yake.
Na
Mnamuitisha simu yake?
Nipatie simu yako mzee.
Hebu sikia.
Hapana, simu yake ya nini?
Soma mdadi sikia.
usipeane.
Peana simu. Mimi peana simu.
Shughulika na yako. Ulishindwa na Tony hata wewe.
Nilikwambia wewe unataka kuniharibia mambo yangu. Unataka kuniharibia mambo na nilijua unataka kuharibu. Ah ah, goja goja, wewe nilikwambia. Wewe nia yako.
Okay, nataka kwanza nijue kwa nini huyu anakutetea na kwa nini wewe unamtetea.
Wewe nia yako. Nia yako ilikuwa nini?
Nikishajua hakuna kitu inaendelea, now we move to the next step. Lazima tu move to the next step.
Same Amesema wanajuana.
Simu inafanya
Sina shida.
Itafanya ujue.
Kwa nini okay, tuambie kwa nini unasema wanajuana?
Juu anamtetea kwa nini?
Kuangalia yako ukakataa. Wewe usijaribu kunishika Maina wewe.
Usijaribu kugonga baba.
Baba, baba Na mwenye amekosa akili.
Tunataka kutoka kwenu mzee. Kitu tunataka kutoka kwenu.
Wewe, wewe nyang'ao wewe. Haya.
Kimama nimekwambia hata akina heshima.
Atupatie simu. Mimi sina shida. Mama Charity, give me
Hapeani simu. Wewe simu ya wenyewe mnaitisha ya nini?
Nataka nijue ni nini hiyo kati ya mwenye alinunua shamba na muuzaji.
Muuzaji ni nani?
Sasa muuzaji ndiye tunataka tujue kwa nini anakutetea.
Sema ni yeye
Shamba ni yake.
Wewe unatetea huyu kwa nini?
Hajamtetea.
Unatetea huyu kwa nini?
Okay, sikiza.
Nyamaza.
Tunataka kujua the fact. Nisaidie na simu. Nisaidie na simu.
Yangu sipeani.
Yes.
Kwa sababu juu anajua yeye ndio muuzaji wa hiyo saba, ndio unaona ako na ukali mingi sana.
Ukali yani wewe hauna ukali wewe. Nani haumwi na hii story?
Mama Charity, simu ulinitafuta na ukanitafuta nikusaidie.
Hata siku nadhania tutafika hapa.
Wewe wacha kushinda ukisema mambo ya simu za wenyewe hapa wewe.
Peana simu. Peana simu. Peana simu. Hii ni familia yetu na tunakaanga hivyo wanajua. Wanajua hata bibi yake anasema. Wanajua na
Wewe uko na bibi? Wewe uko na bibi wewe?
Mnajuana na huyu.
Senior Dave, unasikia hiyo?
Vizuri.
Unasikia? Huyu anauliza baba anakuwa na bibi.
Ile kitu nataka kujua kama hamjuani, nisaidie na simu yako na wewe unipe simu yangu.
Simu inakujania wapi na shamba?
Nataka kujua ni nini inaendelea kati yako na
Simu yangu is a no go Simu yangu haiwezi.
Kati yangu na yeye kwani ananijua? Mi hanijui.
Peanwa.
Sawa, kama hamjuani simu shida ni nini?
Hapana, hapa kuko na vitu mingi sana zangu na ni private.
Mimi siwezi kuuza vitu zako.
Hapana.
Nataka tu ni confirm namba yangu kama
Ati namba yake?
Nikishaipata haiko nitajua hamjuani basi.
Hapana, sipeani simu yangu.
Unaona?
Usipeane simu.
Mnasemanga video mbaya kwa hii familia. Hii
Na wewe unyamaze. Nyamaza wewe.
Wewe achana mama ongee.
Nyamaza wewe.
Fuata mama. Achana wasikuogopeshe hawa.
Ukijua ufanye nini? Ukijua ufanye nini? Utafanya nini? Utaenda gishagi na utaniacha hapa hapa.
Sasa tutashikana na wewe.
Utaishi utakaa wapi?
Na nilisema ya kwanza mnajuana.
Peleka hiyo mdomo yako gishagi uende ukakatie ng'ombe nyasi.
Tunajuana nini?
Ndio nakwambia hivi. Huyu ni wakati hata nilimkataa kwangu. Nilikuwa nikijua ile kitu ataleta hapa. Ni kuniharibia nini mji yangu.
Wamempea maneno ndio maana umekuja na hiyo ukali.
Huyu ni nani sasa?
Acha nimechunguza.
Wewe umechunguza nini?
Mama Charity,
Patiana simu.
Simu siwapei.
nisaidie na simu yako.
Patiana simu.
Simu ni yangu na
Okay, wachani niwaambie, mkitaka tujue ukweli, niitisieni simu. Sitaweza kupigana juu ya simu. Lakini niitisieni simu. Kwa sababu simu ndio itatoa kila kitu mzee. Na si hii tu, pia yako nataka simu.
Simu ya nani?
Sipeani.
Ya nani?
Simu ndio tujue ukweli.
Hebu
Wewe itisha bwanako simu tuitishe hii.
Rudi ushago wewe.
Simu umeninunulia?
Leta simu.
Sipeani.
Si unaona?
Anajua
Hawezi. Ukweli anajua iko hiyo siku ingine tukamuitisha akahepa. Leo huhepi.
Mnajuana.
Leo kama unahepa unaenda bila simu.
Nakwambia nilisema mnajuana.
Unaniletea watu sumu.
Niitia mtoto wangu, mtoto wako na sumu wewe.
Wewe mimi nakuwa mzuri unikule.
Wewe Maina wewe.
Peana simu. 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 Peana simu wewe mama. Peana simu.
Sipeani.
Baba unaniachia mama.
Sipeani.
Si unaona? Si unaona ile kazi inafanyika hapa? Simu ya yenyewe mnataka ya nini? Si ya Dave
Wacha mimi nataka tu simu.
Simu ya nani?
Nataka kujua ni nini inaendelea. Mama Charity, nisaidie na simu yako.
Leta simu. Ah! Leta simu. Leta simu. Baba kuja uchukue. Baba chukua simu, hawezi tushinda. Shosho chukua. Shosho chukua.
Mimi nataka tu simu.
Sipeani. Wewe chukua simu ya Dave ndio hii.
Lete.
Unaona ile mabodi ilikuwa nakwambia hapo utaleta hapa.
Umechukua?
Ah, sijashika ndio hii. Akileti kimama. Kimama. Leta simu tu. Nimshike dadi.
Mimi nataka simu guys. Only that. Kishapata simu na ikuwe iko on, I'll just be able to confirm what is happening.
Sasa mnafanya kazi gani? Unaona zile mambo nilikwambia unaleta wewe.
Tuitizie simu madamu, acha kucheka.
Nilikwambia hapa.
Eh, si unataka kusaidiwa? Saidia kutulete simu.
Kujia hii simu mama. Kujia hii simu madamu.
Sasa hii ni kazi gani? Na nilikwambia wewe. I just told you this a total shame.
Nadhania mimi nalimanga.
This is not a shame, oh, my friend.
A shame.
Kutafuta amani nimeona lazima kukuwe na vita kidogo kwa sababu sasa tutafanya nini na umekataa kusema ukweli. Hmm? Mumepata simu?
Kiko na nguvu hiki kimama. Ndio mimi nakulanga.
Hoi.
Mama. Ah! Yaani mama anguki.
Na huyu anasema
Nitisieni simu.
Ndio hii Senior Dave, ndio hii. Shika.
Eh,
Siwapei.
Kwa nini hii simu anazima?
Eh, kwa sababu ikipimwa tutajua.
Usitikie hii simu sawa? Maina.
Baba shika.
I just told you.
Siwapei. Chukueni.
Kimesima.
Hapana ijazimwa. Wewe unaogopa kwa mateke. Mama chukua, Dave chukua ndio hii.
Sawa.
Senior Dave chukua. Chukua, chukua na simu.
Leta simu.
Chukua.
Leta simu.
Eh, leta yako.
Okay, kuna kitu nataka. Kuna kitu nataka. Kuna kitu nataka. Mpaka ya huyu nataka.
Unataka ya huyu?
Nataka zote.
Sawa, acha nitoe jacket.
Nataka simu zote.
Wacha nitoe jacket.
Guys, hatutaweza kuplay hide and seek again.
Eh, tumechoka.
But before tuangalie ya huyu, kaeni chini, we just confirm yenye tuko nayo.
Sawa.
Just we, Maina, nataka security sawa? Charity, nataka security.
Eh, very tight.
Sasa unataka confirm nini?
Okay, nataka security sawa?
Confirm.
Mama simama.
Wacha niangalie.
Huyu mama
Unataka confirm nini?
We must know. So guys, stay tuned. Wacha tu sanitize hii simu tuone nini imekuwa ikiendelea. Kwa nini anakutetea mzee?
Unataka confirm nini?
Cut, cut, cut. Wacha tuone.